Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Siku ya leo tumepokea taarifa ambayo si nzuri, ni taarifa ya msiba wa kifo cha Maunda Zorro ambacho kilitokea siku ya usiku wa kuamkia leo. Ndio tumepata taarifa na chanzo ni ajali ambayo ilikuwa imepelekea kifo chake. Niko na familia ambaye ni mdogo wa marehemu, tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia vile alivyoguswa na kifo cha marehemu Maunda Zorro. Habari yako?
Bwana salama, karibu sana.
Asante. Pole kwanza na msiba.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu japo ni jambo ghafla sana ambalo limetukuta na sisi kama wanafamilia. Maunda alikuwa mtu special sana kwetu, alikuwa mtu mzuri sana. Yeah, kwa hiyo limetugusa sana na imekuwa ghafla mno. Ni kama hivyo.
Kwa faida ya Watanzania, wewe ni nani? Wewe una undugu gani na marehemu?
Mimi ni mdogo wake wa mwisho, naitwa Wallace. Yeah, mimi ni mdogo wake wa mwisho, baada ya yeye na mimi.
Tunataka uambie Watanzania siku ya tukio ilikuweje?
Sina hakika sana kwa sababu sikuwepo eneo la tukio, ila mara ya mwisho nimeongea naye ananiambia kwamba alikuwa anatoka msibani, kulikuwa na msiba wa rafiki yetu mwingine, so alikuwa ametoka huko, nadhani wakati anarudi nyumbani ndo ikatokea hilo tukio. Yes, nashukuru sana brother.
Pole sana. Labda utuambie marehemu ameacha watoto wangapi?
Ni watoto watatu wote wa kiume ndo ambao marehemu ameacha. Yeah.
Usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi wakawa wanadai kwamba baada ya ajali marehemu alifariki pale pale. Wengine wanadai baada ya ajali marehemu alifariki hospitali. Labda waweke wazi wa Tanzania kile ambacho wanakijua.
Hilo pia siwezi kuconfirm pia kwa sababu hata mimi pia nimechelewa kupata taarifa. Yeah. Hiyo pia siwezi kuconfirm kwamba ilikuwa baada au kabla. So siwezi kuconfirm pia.
Utamkumbuka kwa lipi?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba dada yangu ndo alibaki kama mama kwangu mimi. Kwa sababu baada ya mama kufariki, nadhani yeye ndo alichukua part kubwa sana kucheza kama mama. Unajua mama kwa mtoto. Na mara nyingi hata yeye mwenyewe alikuwa ananirefer mimi kama mtoto wake wa kwanza. So sijui nitacope vipi, lakini najitahidi sana kujaribu kutaka kuamini hiki kitu hakijatokea, lakini ndo kimetokea. Ila nitamkumbuka kwa mengi sana kwa sababu she was very special person to me personally. Yes.
Taratibu zikoje?
Taratibu nadhani kama hapa unavyoona, as a family zitatangazwa baada ya muda tu, usijali. Yeah.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Bado nashukuru.
Nashukuru sana.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, tupo msibani. Siku ya jana usiku wa kuamkia leo tulipokea taarifa za msiba wa kifo cha Maunda Zorro ambacho kilitokana na ajali ya gari. Tupo nyumbani na tutakwenda kuzungumza na ndugu yetu hapa. Heshima yako.
Salama tu.
Pole na msiba.
Tunashukuru kwa msiba huu. Ni msiba ambao umetokea ghafla na sisi umetushtua wote. Mimi nikiwa kama mwanafamilia upande wa huku wa mzee Zaili Zorro ambaye ni mzee wetu, ndio maana tumekuja kushiriki kwenye msiba. Msiba wa dada yetu Maunda Zorro ambaye ni dada ambaye nimefahamiana naye muda mrefu toka akiwa THT.
Siku ya tukio kwa unavyojua wewe ilikuweje?
Tulishtuka sana kwa sababu mimi namfahamu Maunda ni dereva mzuri na mara nyingi najua ni mtu wa kutoka. Na juzi niliwasiliana naye jana alitoka, lakini sikujua jana alikuwa ametoka ameenda wapi. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye anatoka na dereva ni dereva mzuri. Sasa hichi kifo kimetushtua, yani kimekuwa kama surprise kwetu.
Utamkumbuka kwa mambo gani?
Maunda nitamkumbuka kwanza kwa roho yake nzuri. Ni binti ambaye ana roho nzuri sana, hana makuu. Maunda ni mtu wa kusamehe. Yaani si mtu wa kuweka vitu rohoni. Mkigombana naye kidogo, mkiuziana, anakuambia bwana kaka, hapa umenikosea hichi na hichi sijapenda. Ni hivyo.
Sawa.
Kwa upande wa familia, kwa unavyojua wewe, Maunda Zorro ameacha watoto wangapi au waliolewa, ameacha mume?
Kwa upande wa familia, kwa kweli Maunda Zorro mimi najua ana mtoto wake ambaye alikuwa amezaa na mwanaume. Ehe. Yeah.
Sawa. Tufahamishe kiundani, mara ya mwisho wewe kuongea na Maunda Zorro mlikuwa mnaongea kuhusu nini na ilikuwa ni lini?
Mara mwisho tulikuwa tunataniana tu. Ile juzi hawa nani TCR nini hawa watu wa hali ya hewa wakatangaza kutakuwa na mvua kubwa, nikawa namwambia huko kwenu unakokaa huko sasa ikitokea Katrina yale maji yakahama yote baharini akaja mpaka huko wote mtaondoka. Akasema mtaondoka wote, kwani wewe unakaa huko, labda unakaa Morogoro. Yeah.
Taratibu za zinazoendelea ni zipi?
Labda hilo taratibu, kwa sababu mimi mwenyewe nimefika muda huu sasa hivi, kwa sijajua mipango ya kifamilia ambayo wamekaa wamepangaje. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.
Ulijuana na Maunda kupitia kaka yake Banana Zorro, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Maunda alikuwa anavifanya kama kufanya mziki. Je, uliwahi kumpa ushauri wowote labda kwenye baadhi ya tungo zake ambazo amezitunga hapo zamani?
Kikubwa zaidi nilikuwa nakutana naye kwenye matamasha tofauti, na nilikuwa nikimpongeza kama mdogo wangu, na nilikuwa nikimwambia hakazane kufanya kwa anachokifanya, ipo siku kitamlipa.
Okay, sawa. Baada ya kupokea taarifa ya msiba, yani hii taarifa ya msiba ulipokea ulikuwa katika hali gani?
Nilipata na mshtuko sana kwa sababu kama kwa wiki mbili mfululizo nimeonana na Maunda, na ilipita muda mrefu kwa miaka hapa ya kati, miaka mingi sana sikuonana na Maunda, ingawaje nilikuwa napata salamu zake kutoka kwa kaka yake, lakini kwa kama wiki mbili mfululizo alikuja. Kuna siku Banana huwa ana perform kwenye eneo langu ambalo linaitwa Anguisa Village, huwa anafanya kila Jumapili. Kwa hiyo alikosekana Banana, alikuwa na kazi zake binafsi, kwa hiyo alimtuma mdogo wake kumwakilisha akiwa na B-band. Kwa alikuja kwa muda mrefu tulikuwa hatujaonana na Maunda, kwa hiyo tukafurahi, tukakumbatiana, blaza za siku nini nini, maisha yanaendaje. Okay. Baada ya hapo wiki inayofuata pia tukakutana tena na Maunda. Nafikiri kwangu ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana na Maunda. Kwa nilipata mshtuko mkubwa kwa sababu hapa nilipo nilikuwa na safari ya kwenda Dodoma, kwenda kwenye ufunguzi wa hoteli ya mdogo wangu. Ilikuwa niondoke asubuhi. Kwa hiyo taarifa ziliponijia asubuhi, nikawa basi nikapata na mshtuko mkubwa sana kiasi kwamba nina tatizo la pressure ambalo ni jipya kwangu, kiasi kwamba hata pressure ni kwamba ilikuwa imepanda. Kwa muda wote wa asubuhi ule nilikuwa kwenye hali ya utulivu sana, kwa sababu Maunda kama mdogo wangu nilikuwa nampenda na mkubali mno tena sana. Na mimi